Kwa majina naitwa Maria Sirili Kimolo, natokea Shabaha.
Ndio. Ndio.
Ukweli nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba huyu amenitesa zaidi ya miaka 18.
18.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa, pia nilikuwa nakosa usingizi. Jini huyu alikuwa ananitesa kweli. Yaani usiku alikuwa ananijia, yaani ananijia anakuja ananinyonga. Alipokuwa anakuja ananinyonga, kuna saa nilikuwa namuona kabisa live hivi.
Ndio.
Nilivyokanyaga kwenye haya madhabahu, mtumishi alivyonifungua hapo kupitia haya madhabahu, akaniambia mimi nimekuwa malikia. Yaani nilijiuliza sana mimi nimekuwaje malikia wa wapi?
Ehe.
Nikasema Mungu kweli utanitendea mimi kwa mateso na manyanyaso niliyoteseka zaidi ya miaka 18. Mungu kweli amenitendea na amenifungua. Na pia nilikuwa nasumbuliwa na ndoto mbaya sana.
Kwa hilo jini. Ehe.
Jini huyo alikuwa amenifunga kila kitu. Yaani nilikuwa sielewi chochote.
Ndio.
Kaka yangu hivi akaniambia njoo kwenye haya madhabahu ya Nabii Kimaro, ukishakanyaga tu kwenye haya madhabahu matatizo yako unayaacha hapa. Na ni kweli nilivyokanyaga kupitia haya madhabahu, kweli Mungu amenitendea. Sasa hivi ile jini tena halinisumbui tena, lakini namshukuru Mungu kupitia haya madhabahu Mungu amenitendea na amenifungua. Na pia nilikuwa nakosa usingizi, yaani mimi usingizi kwangu ulikuwa ni shida sana. Nakumbuka siku nilivyokanyaga haya madhabahu, ulivyonifungua, nilivyoenda nyumbani nililala siku mbili usingizi hauishi. Usingizi hauishi. Nililala yani usingizi hauishi kabisa. Ila namshukuru Mungu kupitia haya madhabahu Mungu amenifungua na amenitendea.